Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Karibuni katika neno la Bwana wapendwa, katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu kwa ubali huu ambao ametuleta, ametupa na mwezi mwingine wa tano. Tunazidi kushukuru maana yeye ni Bwana na ni mwaminifu. Kwanza nataka kuwatakia kina mama wote siku njema ya wamama katika duniani kote, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuombe. Baba wetu, nakushukuru kwa neno lako. Asante kwa maana wewe ni mwema na mwaminifu. Nena na mioyo yetu, nena na roho zetu, na tuzungumzie kadri na mapenzi yako yalivyo. Bwana, haujatuacha tangu jambo hili na janga hili lilipoanza na lilipotukumba. Mungu wetu, umekuwa pamoja nasi, umetulisha Bwana katika maisha yetu, katika hali ya kiroho na hata katika chakula cha mwili huu. Tunashukuru, tunaomba Bwana utazidi kutunenea na kutuzungumzia. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Nataka kuwaletea neno wapendwa, katika jina la Yesu Kristo. Mchana huu mwema ambao Bwana ametupa na wakati huu mwema ambao Bwana Mungu wetu ameturuhusu tuwe katika wakati huu. Nataka kuzungumzia kumtumainia Mungu, trusting in God. This is the message that I have today for each and every one of us. Na najua that God shall minister to our hearts, atatuzungumzia, atatunenea, to trust our God. Tunazidi kujifunza mengi katika kipindi kama hii. Mambo matatu kwanza tujue what is trust, ama kuamini nini. To trust is the complete confidence in a person or plan. Trust is the complete confidence. Kuwa na ule uhakika wa jambo kwa mtu ama kwa mpango fulani, kwa mpangilio fulani. That is the trust. That is number one, complete confidence in a person or a plan. And as nimewaambia kwamba tunataka kuzungumzia about trusting in God. And I know that we have that complete confidence with our God. Kwa Mungu wetu tuna hiyo complete confidence. Kwa maana tunamjua, tunamfahamu, amekuwa nasi nyakati ambazo zimepita, ametupigania, ametushindania, na zaidi ya yote tunasoma neno lake ambalo linatupa that confidence ya kwamba hata jambo kama hili ama janga kama hili, vile ambavyo ana uwezo wa kufanya na kuyatenda. Number two, another definition of confidence, just a simple one, is having confidence or faith in something. Ni kuwa na ile pia confidence na kuwa na imani kwa mtu fulani ama kwa jambo fulani. Na najua pia tunao imani. We have faith with our God ambaye ametufikisha, ametufanya tuwe hai na tuwe tunasikiza ujumbe kama huu siku ya leo. So number three, it is believing without doubts. Believing without doubt. To trust is to believe. Ni kuamini kutokuwa, bila kuwa na shaka yoyote. Usiwe na shaka yoyote. Na nataka wapendwa, tutakapokuwa tukimalizia ujumbe huu, ya kwamba Bwana atakuwa ametuinua kiwango cha kumwaminia bila kuwa na shaka hata kidogo. Wapendwa, tuna watu wengi ambao tunaweza jisoma ama tunaweza soma na wao katika neno la Bwana. Wengi sana ambao tunaweza waangazia na tunaweza najua tumesha hata hubiriwa na kuzungumziwa juu yao, ambao walikuwa walimwaminia Mungu na hawakuwa na shaka. Tukianza na baba yetu Ibrahimu, tunamuona kuanzia pale mwanzo, ambaye alimwaminia Mungu licha ya mambo kuonekana kama haiwezekani. Wakati ambapo aliambiwa atapata mtoto kijana ambaye tunamjua alikuwa anaitwa Isaac, na alimwaminia Mwenyezi Mungu. Aliweza kumwamini Mungu without doubts. Na wakati ambapo pengine kulikuwa na shaka kidogo, Mungu alikuja na kuongeza imani yake na ikaja ikatimia. Tunaona wengi katika Biblia. Ukiangalia vijana kama akina Shadrach, Meshach, akina Abednego, akina Danieli katika maandiko matakatifu ya Bwana, hao walimwaminia Mungu. Waliweza kukaa katika ile hali ya kumwaminia Mungu bila kudoubt. Hata kama moto ulikuwa umewekwa mbele zao na akaambiwa watatupwa ndani ya ule moto, ile tanuri ya moto imewashwa, walimwaminia. They trusted, walijua. Na kuna mahali ambapo walisema kwamba tutamwaminia Mungu huyu hata kama hatatuokoa, hata kama hatatukomboa, walimwaminia tu. Na huyu Mungu naye hakuwa let down. And I want us to reach that point.
Brothers and sisters ambapo mnanisikia ya kwamba hata kama hali itakuwa imefika kiwango gani, hatutaweza kupunguza imani yetu kwa huyu Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hebu tusome our main text ambayo itatoka katika kitabu cha Jeremiah chapter 17 verse 7 and 8. Jeremiah chapter 17. That's our main text ambao tutasoma mambo manne mahali pale, na najua Mungu atatubariki na atatuinua katika kiwango kingine. Maandiko inasema hivi. I repeat Jeremiah chapter 17 and verse 7 and 8. But blessed is the one who trusts in the Lord. I love the way it starts. Blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is in him. They will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not fear when heat comes. Its leaves are always green. It has no worries in the year of drought and never fail to bear fruit. Na Bwana na alibariki hili neno. Kuna mambo manne ambayo imezungumziwa na Yeremia katika kifungu hicho ambao tumekisoma cha Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8. Jambo la kwanza inazungumzia, in the whole text inazungumzia about trust, because mahali ambapo tumesoma katika hicho mstari wa kwanza, blessed is the one who trusts. So the key word here is to trust. Na anasema kwamba kubarikiwa ni yule mtu ambaye anayemwaminia, ana trust. And church and people of God wherever you are. Jambo la kwanza, tunafanyika kuwa wabarikiwa tunapomwaminia Mwenyezi Mungu. Nataka u note that we are blessed. Tunakuwa wabarikiwa wakati ambapo tunaomwaminia Mungu. Wakati ambapo umefika kiwango cha kumwaminia Mungu, ambapo tumesema trust ni kufika kiwango cha kuamini bila kuwa na doubt yoyote. We know our God vile ambavyo anaweza, tunajua uwezo wake na nguvu zake, na tutafanyika kuwa watu ambao ni wabarikiwa. Wale wote kama vile nimetaja wachache tu katika maandiko ambao walimwaminia Mungu, hakuna wakati ambapo waliaibika. Walikuwa wamebariki ama walimalizia katika baraka kubwa nyingi sana. Tunapoangalia kama baba yetu Ibrahimu, tunaona alibaki na akawa mtu ambaye ni wa baraka sana. Alibarikiwa maana alimwaminia huyu Mwenyezi Mungu. And mstari wa kwanza kwamba unafanyika kuwa wa baraka. So if you want to be a blessing, kama unataka kuwa wa baraka ama unataka kupokea baraka, liamini na umwamini huyu Mwenyezi Mungu. Kumbuka nazungumzia kuhusu to trust, kumwaminia huyu Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ambao Yeremia anazungumzia is wale ambao wanaomwaminia Mungu wanafananishwa na mti ambao umepandwa kando kando ya mto, kando kando ya maji. And tunapomwaminia Mwenyezi Mungu tunafanyika tu namna hiyo. Tunafanyika kama watu ambao ama ule mti ambao uko kando kando ya mto. Na Biblia inasema kwamba hata wakati ambapo kiangazi, jambo la tatu ambao linazungumzia, hata wakati ambapo the heat, wakati ambapo kuna kuja joto jingi, ule mti hausikii ile joto. Najua tuko katika msimu ambao ni wa joto jingi wapendwa, wakati kama huu ambapo tunahisi ya kwamba mambo sio kawaida vile ambavyo inavyostahili. Lakini naomba kwamba tuzidi kumwaminia huyu Mwenyezi Mungu, maana atatufanya tuwe kama huu mti ambao umepandwa kando kando ya mto. Tutafanyika kuwa kama mti ambao umeweka mizizi yake katika yale maji. Na Biblia inasema ya kwamba jambo la nne, that it does not worry. Ule mti hauogopi wakati mwezi ama the month of drought imeapia, imefika. Ule mti unapokuwa katika kando kando ya mto na umeweka mizizi yake. Nataka ushike kitu mahali pale ya kwamba si kupandwa tu, lazima mizizi iwe imeenea na imefikia katika ule mto. Na Biblia inasema kwamba tukimwaminia Mungu, when we believe and when we have faith in our God, tunapokuwa wa kumwaminia huyu Mwenyezi Mungu, tunafanyika tu hivyo na tunakuwa kama mti ambao umepandwa kando kando ya mto. Na wakati ambapo joto limekuja, wakati ambapo kiangazi kimefikia ama mwezi wa kiangazi, kama vile ambavyo tuko katika hali ya kiangazi ambao ni cha coronavirus, wakati ambapo kuna ukame, wakati ambapo kuna hali ambayo sio ya kawaida. Na wale ambao wamemwaminia Mwenyezi Mungu, wapendwa, Biblia inasema kwamba wao wameweka mizizi yao kwa huyu Mwenyezi Mungu, na hakuna wakati ambao they will fail. The word of God said ya kwamba huu mti hautakosa kuzaa matunda. Nataka kuzungumzia mtu mahali pale katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba hata kama tuko katika kiwango kama hiki ama tuko katika hali kama hii, tujue ya kwamba tuna jambo moja tu ambalo Bwana ametupea ambalo ni la kumwaminia, na tumwamini bila kuwa na shaka yoyote, na kwamba tutaendelea kuzaa matunda. Kama kanisa tutaendelea kufanya yale ambao tunahitajika kuyatenda kama kanisa, kama jamii. Hata kipindi kama hiki ambacho ni kingumu, tutazidi kueneza habari hii njema ya Mwenyezi Mungu. Na Bwana alibariki jina lake, kwa sababu naomba ya kwamba kila mmoja wetu tukue wa kupandwa kando kando ya mto. Jambo lingine ambalo la pili ningetaka tulisome ama tulione is that when we trust or trust, katika Psalms 56 verse 3 inasema kwamba when I am afraid I put my trust in you. Kitu ambacho nataka tusome hapa, it's that trust is the substitute of fear. Wakati ambapo tunakuwa wa kumwaminia Mwenyezi Mungu bila shaka yoyote, inageuza hofu yetu na uoga wetu. Na pengine tuna uoga mwingi sana wakati kama huu. When we are walking around, wherever we are, kuna hiyo hofu nyingi. Na ni kweli, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo pengine hali ilivyo. Lakini wapendwa, sisi ambao tunaomwaminia Mwenyezi Mungu, nataka kuambia hivi katika jina la Yesu Kristo, tumwaminie huyu Mwenyezi Mungu kama vile Psalms anasema 56 verse 3, that ya kwamba tunapomwaminia huyu Mwenyezi Mungu, na mwandishi akasema kwamba when I am afraid I put my trust in you. Wakati kama huu tunaihofu wapendwa, kile ambacho tunastahili kufanya is just to trust in the Lord. Haujui ni wapi ambao unapoguza, haujui ni kitu gani ambacho kiko na zile virusi, lakini let us put our trust in the Lord, ambaye anajua kutuchunga, ambaye anajua kutulinda na kulinda hata maisha yetu, kulinda watoto wetu ambao wanaenda kucheza huko nje na kufanya mengine huko ambao hatuoni. Lakini tunapomwaminia huyu Mwenyezi Mungu, na wakati kama huu ambao kuna hofu nyingi, ile ambayo tuko nayo ni kumwaminia huyu Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu pia, it's when we trust in the Lord we are safe. Hiyo ni ya muhimu na ni ya maana wapendwa pia. Jambo la tatu, that when we trust in the Lord, we are safe. Wakati ambapo tunaweka tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu, tuko salama. Na naomba ya kwamba tumwaminie huyu Mwenyezi Mungu ili tuwe salama, ili tuwe tuko tumehifadhiwa katika Mwenyezi Mungu huyu ambaye anajua kuhifadhi. Sa Proverbs chapter 29 verse 25 inasema kwamba fear of man will prove to be a snare, but whoever trusts in the Lord is kept safe. Uoga wa mwanadamu inamsababisha kuingia katika mtego, lakini yoyote ambaye anayemwaminia Mwenyezi Mungu anawekwa kuwa salama. Na naomba wapendwa, tumwaminie Mwenyezi Mungu so that we can be safe. Let us trust in our God. Tusikubali hata dakika hata moja ya kupoteza tumaini letu ama trust yetu kwa Mwenyezi Mungu, maana tukipoteza hivyo tutakuwa watu ambao we are not safe. Lakini tunapomwaminia Mwenyezi Mungu kwa nchi yetu, kwa maisha yetu, hata kwa mipango yetu ambayo tuko nayo, tusikubali kupoteza that trust ambayo Mungu wetu ametuelekeza. Na Proverbs nasema 29 vile ambayo nimesoma, that hiyo wale ambao wanaomwaminia Mwenyezi Mungu ya kwamba anawaweka kuwa salama. Na naomba ya kwamba Mungu atazidi kutuweka salama katika jina la Yesu Kristo. Jambo la nne ambalo nataka kulizungumzia pia ambalo na muhimu, when we trust in the Lord, he will give us the perfect peace. Wakati ambao tunamwaminia Mwenyezi Mungu, atatupea that perfect, ile amani ambao ni kamilifu, ambao ni jema, ambao ni bora zaidi. When we trust, can we trust in the Lord so that he can give us that perfect peace ambao hakuna mwanadamu anaweza peana, ambaye hakuna mtu yoyote ambaye anaweza peana. Hata serikali yetu haiwezi kutupea that perfect peace ambao pengine Mwenyezi Mungu tukimwaminia atatupatia. Na Isaia anasema, Isaiah chapter 26 and verse 3, you will keep in perfect peace Those minds are steadfast because they trust in you. You will keep in perfect peace those minds are steadfast because they trust in you. So let us trust in the Lord. Maana tukimtrust, tukikaa, tukimwaminia huyu Mwenyezi Mungu, na wapendwa, na kuambia ya kwamba tutapata ile amani inayohitajika. Na tunahitaji amani wapendwa. Tunahitaji kuwa na amani katika manyumbani mwetu. Tunahitaji kuwa na amani katika nchi yetu. Tunahitaji kuwa na amani hata katika roho zetu. Na itafanyika wakati ambapo tumemwaminia Mwenyezi Mungu. Haiwezekani kuwa na amani na ile ambao ni kamilifu kama hatujamwaminia Mwenyezi Mungu. Tumwaminie Mwenyezi Mungu. Ile amani ambayo anaopeana Mungu wetu hakuna mwingine anaweza kutupatia katika jina la Yesu Kristo. Na la mwisho ambalo nataka tulione katika jina la Yesu Kristo ni kwamba the Lord will care for you if you trust in him. Ya kwamba Bwana atakuchunga wakati ambapo utakapomwaminia. The Lord will care for you. We need that care at this period. In this pandemic, tunahitaji that care, tunahitaji kulishwa na kuchungwa na huyu Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu kingine ambacho ni cha muhimu ambacho tunachokihitaji wapendwa, wakati kama huu, kama kuchungwa na Mungu wetu. Nahum, in the book of Nahum chapter 1 verse 7, nasema kwamba the Lord is good, a refuge in the times of trouble. He cares for those who trust in him. That is the huyo ni Nahum anazungumzia chapter 1 verse 7 ya kwamba the Lord is good, Mungu ni mwema na pia ni kimbilio wakati ambapo ni wa shida. Tuko katika wakati ambapo ni wa shida wapendwa, tuko wakati ambapo it's a period of trouble, ni wakati ambapo kunao changamoto. Lakini Biblia inasema hivi, mstari huo wa mwisho, he cares for those who trust in him, ya kwamba Bwana atatuchunga, atatulinda, atatuhifadhi wakati ambapo tutamwaminia, wakati ambapo tutaliamini neno lake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mahali ulipo, nataka kutia moyo katika jina la Yesu Kristo. Let us trust in this Lord, kwa sababu yeye ni mwema. Maandiko imetuambia katika Nahumu ya kwamba the Lord is good, yeye ni mwema. Hata wakati huu Mungu ni mwema. Hata kipindi hiki Mungu ni mwema. Si kwamba Mungu amegeuka ya kwamba si mwema, yeye ni mwema vizuri sana kwetu. Yeye ni mwema kwa kila mmoja wetu. Na pia he is our refuge. Yeye ni kimbilio letu. Yeye ni tegemeo letu hata wakati huu ambao ni wa shida. Na nakwambia mpendwa, he will care for you. He will care for your family. He will care for our nation. Ata care even for the universe. Katika ulimwengu wote tutakapoendelea kuinua macho yetu kwake katika jina la Yesu Kristo. Naombea hiyo neema iwatoshe ya kumwaminia huyu Mwenyezi Mungu, ya kuweka our trust in him katika jina la Yesu Kristo. Bwana na alibariki neno lake. Nataka tuombe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, ambao umesikia neno hili na unataka kuongeza trust, kumwaminia Mungu zaidi. Amini nami katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna jambo ambalo pengine unalopitia wakati kama huu, inua imani yako, inua kumwaminia Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Inua ndani yako kumwamini Mungu zaidi katika jina, because he's good, kama vile Nahumu ametuambia, na yeye huwa anakumbuka rehema zake katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Tunakuaminia hata wakati kama huu. Maana neno lako limetuambia katika Nahumu 1 na mstari wake wa 7 ya kwamba wewe Mungu ni mwema, ya kwamba wale ambao wanaokuaminia Mungu wetu unawafanya wakati wa shida wanaibuka wakiwa wako na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Na kuomba Bwana ya kwamba tukuaminie hata kipindi hiki na yale ambayo tunayotarajia na tunayopangia katika maisha yetu, tunapozidi kuaminia utatupigania. Asante kwa maana wengine wengi katika maandiko Bwana walikuaminia na haukuwaibisha. Hata nasi tunakuaminia na tunaomba ya kwamba utatushindania katika jina lako takatifu. Naomba na kuamini, amen. Bwana alibariki neno lake. Tunawapenda wapendwa wetu mahali popote mlipo. Asante kwa kufuatilia, asante kwa kwenda pamoja nasi katika safari hii. Najua kwamba Mungu atatushindania. Bwana na alibariki neno lake. Love you very much. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord be with you. In Jesus' mighty name we all say amen. Amen.